Teknolojia. Hii ni maajabu. Wewe.
Tena kweli? Mkuu.
Yesu. Nikiangalia roho zenu zipo juu juu sana. Sijajua kama ataanza kufa huyu au wewe.
Nguvu zao zenyewe ndogo, yaani kumbe mdoto hajanijua. Na kama nilivyoahidi, asipoacha uchawi nitaangamiza.
Yasmin, Yasmin rudi ni mie. Njoo tuzungumze kwanza. Mama, mimi naona hapa sielewi. Yaani hii kazi tusipoangalia tutakufa.
Tena tatuua sa, kwa sababu haiwezekani mkuu yeye alale kwake tu, si atuachie matatizo kama haya hapa. Haiwezekani mkuu atuachie sie tu hili jambo, kwa sababu sisi anajua sa kwamba yule mtoto sisi hatumuwezi.
Yaani mimi nilijua kabisa yule ni mkuu wetu, kumbe ni mtoto tunaongea naye. Unajua kama ana nguvu kubwa yule mtoto eh? Tusipoangalia atatuua mama.
Hey. Sasa mimi natoa ushauri mmoja tu, tutoke mguu wako mguu wangu, moja kwa moja mpaka kwa mkuu.
Hilo ni jambo la msingi uliozungumza sasa hivi. Sasa hivi tunanyosha kwake, tunaenda kumfuata yeye tu. Hii kazi itatuua. Tuondoke. Mkuu! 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 Toka nje ndio tusaidie. Tumekwama. Wewe sisi tunahangaika huku. Wewe umelala tu ndani. Kweli jamani mkuu? Eh? Inawezekana kweli? Mkuu! Wewe tena na huku. Ah, tumekwisha.
Hivi wewe kaka, imekuwa kuwaje mpaka nimefika hapa? Maana mimi kumbukumbu zangu ilikuwa mimi hazinitumi kuja hapa. Sikujui, haunijui. Sasa niko kuwaje mpaka nimefika hapa? Nimelala kwako, maana mimi sielewi, unanichanganya.
Hivi wewe unajitambua kweli mama? Yaani wewe ndio unaniambia mimi ujaja kuuza sura? Unakumbuka mimi nimekutoa wapi na ulinikuta wapi? Ukaanza wewe mwenyewe kujishobokesha tu. Eti kaka, si nimekuchelewesha, nilikuwa nimekumisi, twende ndani, si nikafanyeje? Alafu hapo tu unafika unaanza kuniambia hujui kama ulikuwa unakuja kwangu. Nisikiliza, afu wewe ulikuwa kwenye target zangu, sawa? Mimi nilikuwa nimempromise mtu mwingine kabisa, nimempoint, alafu eti unakuja unajitokeza wewe. Lakini sio mbaya. Tumefanya wote, kama ni kufanya tumefanya wote. Haya, unacholalamika ni nini? Acha ujinga bana.
Basi sawa, tuachane na yote hayo. Mimi si nijisobokisha kwako? Haina shida. Umenitumia usiku kucha mpaka asubuhi. Mimi kwangu haijalishi. Ninachotaka kakaangu, jali kazi yangu. Nataka changu niondoke.
Wewe. Hebu nisikilize nikwambie nyoko. Hivyo unakumbuka kashikashi ambazo tumepitia humu ndani? Eh? Kama unavyonijua, mimi mwanamke nikimpromise nikamchukua, akifika humu ndani kwangu Lazima ale ashibe, aoge, alale, sio afanye nini, alafu ndio show iendelee nyoko. Alafu wewe unaanza kuniletea eti mambo ya kukulipa hela. Na kulipa pesa kwa kazi gani uliyofanya mama? Eh? Yaani usitaki kunirudisha ukuriani. Okutema mura. Mimi nimekuleta humu ndani tufanye jambo letu tu kwa sababu hata hivyo ni bahati mbaya. Hivi wewe mimi ni wakutaka wewe? Eh? Hapo at least tu na kitu kimoja ambacho kinanishawishi na chenyewe sikwambii. Alafu eti unakuja unaanza kusema nikupe hela. Nisikilize. Show tumepigana wote, kama ni kunilipa na wewe nilipe, maana nimetumia gharama nyingi, nimetumia nguvu, nimejikunja kama upinde sio ili nikuridhisha, alafu unakuja unaanza kuniambia nikulipe hela. Sikiliza wewe sawa. Alafu mimi sio hivyo. Mademu wananitaka wenyewe, handsome boy. Unaniona sura yenyewe imenawiri. Eti kinakuja kinaanza kuniomba, wewe mwenyewe umenipenda. Hebu sikia sasa. Tusijaze watu. Naomba utoke.
Lakini kaka, unitumie usiku mzima na bado usilipe hela kweli? Hiyo haiwezekani.
Mtoka afu wewe. Yaani mtu nimechakarika usiku mzima nyoko. Eti unakuja unaanza kunidai hela. Hivyo una akili kweli wewe? Eh? Kwanza leo nataka kwanza nikakatafute kare kengine. Wewe yani shenzi kabisa huyu. Ala.
Unaenda kwa mganga ili aweze kumsaidia mke wako, lakini huko unapoenda hautaweza kupata msaada, zaidi utamwongezea matatizo mke wako.
Mke wangu anaumwa. Nadhani wewe mwenyewe unalijua hilo. Mimi nikiwa kama mume siwezi kuona kabisa mke wangu anateseka kila siku, analia, anayayatika, si wa kula wala kulala, alafu mimi nikae tu nikubali. Nilikuomba msaidie mke wangu, ulikataa kata kata. Unadhani mimi nitafanyaje? Naenda kutafuta sehemu ambayo mke wangu anaweza kupata msaada. Mimi naumia kumuona mke wangu anateseka kama vile. Wewe ni binadamu gani ambaye usioelewa maana neno samahani? Inafikia hatua kwamba mnaanza kukutilia mashaka wewe, labda ndio chanzo cha mke wangu kupata matatizo. Kwa sababu kwa mara ya kwanza ulikuja kuniambia maneno ambayo mimi siyajua. Sikujua unapotokea. Ukaja kuniambia vitu ambavyo vimemtokea mke wangu. Naanzaje kukuamini wewe? Lakini pamoja na yote nikasema labda ni malaika Mungu amemleta mbele yangu, anaamua kunionyesha nuru au kunionyesha mwanga. Wewe ni binadamu gani usioelewa maana ya neno samahani? Eh? Kwa nini niache kumhangaikia mke wangu ili apone, au wewe ni furaha yako kumuona mke wangu anaendelea kuwa vile? Si ndio? Niambie basi. Ili mimi niendelee kukaa kimya ili wewe ufurahi.
Najua unaumia, najua unatamani mkeo apone, lakini huko unapokwenda hakuna msaada, kwa sababu unapokwenda ni yako.
Kijana, mkeo anaweza kupona, lakini kwa masharti magumu sana. Sijui kama utayaweza.
Mtaalamu, sidhani kama kuna kitu chochote ambacho kitanishinda kukifanya kwa ajili ya kumponesha mke wangu. Yaani kama ni ngamia, basi tayari nimeshalala kibla, bado kuchinjwa tu. Nipo tayari kufanya kila kitu. Tafadhali nakuomba niambie chochote mimi nitafanya.
Utaweza? Sasa basi, naomba niletee ng'ombe mweupe, hana hata doa hili moja, au amezaa watoto watatu. Tukimpata huyo, mkeo anaweza kupona haraka sana, na kama ukimkosa, basi mke wako hatopona, atakufa.
Nimekuelewa na nimekusikia. Lakini ng'ombe mweupe, mimi naomba basi nibadilishie masharti. Sidhani kama nitaweza kumpata ng'ombe wa aina hiyo. Na kwamba kama itakuwa kuna namna nyingine ya kufanya, basi tafadhali niambie. Kwa gharama yoyote ile nitafanya. Lakini ng'ombe mweupe wa aina hiyo sidhani kama nitaweza kutoboa. Sidhani.
Hakuna njia zaidi ya hiyo. Ukishindwa hapo,
Nenda katengeneza kaburi la mke wako.
Umeona? Sasa basi, rudi nyumbani, mimi nitamsaidia mkeo na atapona. Kwa sababu yule unaenda kwake ni mwenzake na alimsababishia matatizo mke wako. Hata ukienda utaweza kupata msaada kwa sababu wote ni chama kimoja. Rudi nyumbani.
Umeona sasa dogo? Umeona eh? Yeye inaonekana kabisa wewe unaweza kumsaidia mke wangu tena kwa haraka sana. Fanya hivyo basi mdogo wangu. Na kama utafanya hivyo mdogo wangu, yaani mimi nakuahidi nitaanza kutangaza kila sehemu kwamba sisi sasa tumepata mkombozi, tumepata mtoto mdogo ambaye ni mzuri, mwenye roho safi na nia nzuri sana, ambaye huyu amekuja kwa ajili ya kuja kutukomboa sisi. Mdogo wangu, fanya hivyo na kuomba. Mimi nitakusikiliza kwa chochote ambacho utakuwa unaniambia wewe, tafadhali. Yaani nipo chini ya miguu yako, na kama unataka mimi nikupigie goti mdogo wangu, nitakupigia goti, lakini fanya hivyo tafadhali, nakuomba. Mimi nipo tayari kurudi nyumbani, lakini hakikisha unanisaidia, sawa? Haya, sawa. Nashukuru.
Binti supu. Yaani ilikuwa ni ndoto ya mimi kukutana na wewe, alafu nikakutilie ndimu nikuwekee sukari ili nikule ukiwa wa moto. Yaani wewe ni wa kunizungusha kweli mpaka yani naenda kula vitu vichafu kweli. Ah! Lakini sio mbaya, hatujachelewa mama. Muda tunao, nafika geto, nafanya nachotaka. Limekuwa ni kama zari la mentari, yani zari la mentari limetokea wakati nanja. Leo sikurii, naenda kukula mwenyewe. Nitanunua karanga mbichi, nitakula mihogo mibichi, nitakula karoti, nitachanganya viungo vyote, ili mradi tu tukifika kule ninywe na maji mengi yashuke chini. Yashuke chini, halafu nikufanye nachotaka. Tusipoteze muda watu wakaanza kujaajaa hapa, wewe mwenyewe mali safi. Yaani umenizungusha kwa muda mama. Yaani nikijipitisha huku haupo, nikipita huku haupo. Alafu wewe nikuangalia umekamilika kabisa nyoko kwenye vile vitu vyangu vya T3. Yaani titi, tumbo kidogo na tako mix by yas. Kwa hiyo leo sikulii, twende. Teknolojia. Hii ni maajabu. Wewe. Da, yaani pale ungeniacha kidogo tu mura, mimi ningeenda kuichapa. Tena una bahati, leo ningekulia karanga nikakufanya nachotaka. Sasa wewe, singeacha tu mimi nikaenda kupiga. Alafu nimegundua, yaani unajua tu taarifa zako ninazo baba. Nimepewa taarifa zako, lakini kina Jasmine naona ni wazembe. Wewe mtu wa kurariwa tu na Jasmine unakufa, alafu wao wanakuogopa kivipi sasa? Sikiliza nikwambie wewe kitoto. Yaani usije ukarudia tena kukanyaga maeneo yangu. Waone hao kina Jasmine, lakini njia zangu hazipitiki mura. Yaani nitakuja nikufanya kitu kibaya nyoko. Kama usipoondoka haya maeneo, ukaona unaniharibia haribia mipango yangu, takuua. Toka kabisa maeneo yangu, toka.
Sikia, taarifa zako ninazo, na bila shaka taarifa zangu pia unazo. Na niliwaambia vigogo wenzako waje kukupa taarifa, muache kazi ya uchawi, lakini bado mnaendelea. Sasa basi, fanyeni mnavyoweza, mwache biashara ya uchawi, la sivyo sitaondoka hapa mpaka niwazike.
Yesu.
Nimekushika bega usiondoke na nyeti zako, lakini siku nyingine ondoka na nyeti zako pamoja na wewe wako. Kuwa makini.
Wewe. Nyeti. Ishi. Chenzi. Yaani nataka kuchukua viungo ambavyo vinafanya mimi kila muda naonekana handsome boy, eti kinachukua. Bombo krati mama sita tekera mojo.